Haleluya, mtu wa Mungu. Nataka nizungumze kuishi kwa Roho. Hatuwezi kuishi kwa Roho bila kuwa na Roho Mtakatifu. Kanisa haliwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Kanisa haliwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli bila kuwa na Roho Mtakatifu. Why? Roho Mtakatifu ni chanzo cha maisha ya kiroho ya Mkristo. Is the source of the Christian spiritual life. Wewe unayetamani kumwabudu Baba katika roho na kweli ili uwe mwana wa Mungu, ita Mungu ajae ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inazungumza kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24, saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba awatafuta watu kama hao. Sasa ukiendelea hapo 24, Mungu ni roho, nao wamwabudu sharti wamwabudu katika roho na kweli. Kwa watu kama hao ili wamwabudu akina nani? Ni mimi na wewe. Lazima tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa tutawezeje kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Na kumwabudu Mungu katika roho na kweli ili isipitike ni pale ambapo Roho Mtakatifu atakuongoza kwa kila jambo, kwa kila hatua. Hapo utasomeka kuwa unamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa nini? Sawa sawa na maandiko. Kwa ilibidi Yesu aondoke ili Roho wa Mungu aje kwa ajili ya kanisa. Yesu akasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi, ndiye Roho wa kweli atakayeongoza katika kweli. Kwa ili tushinde ulimwengu, ili tushinde njia za giza, ili tushinde giza, ili tushinde elimu za uongo, tunahitaji tu kujawa na Roho Mtakatifu. Nani atakayelifundisha kanisa njia za Mungu? Nani atakayelifundisha kanisa kusikia sauti ya Mungu, kusikia sauti ya Roho Mtakatifu ni nani? Sasa ili tuwe wana wa Mungu, ili tufanye yaliyo mapenzi ya Mungu, ili ufalme wa Mungu ututambue kama wana, ni lazima tumwabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu yeye ni roho. Sasa ili tukutane naye ni lazima tuwe ni spiritual, lazima tuwe katika roho. Warumi sura ya 8 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sasa huwezi ukawa mwana wa Mungu pasipo kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Watu wengi hawaelewi Roho Mtakatifu anaweza kusema nao vipi, Roho Mtakatifu anawezeje kuwaongoza. Lakini unahitaji mafundisho sahihi, ufundishwe na mtu sahihi aliyeitwa na Mungu kwa habari za Roho Mtakatifu. Pia unahitaji kukaa na watu ambao Mungu amewaita, Mungu amewaamini. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna watu wengine wanataka sheria, wanataka kushika sheria pia, lakini neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4, mmetengwa mbali Kristo, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Kuna watu wanataka kuhesabiwa haki kwa sheria, lakini Biblia imesema mmeanguka kutoka katika hali ya neema. Wako watu wanaamini kushika sheria, wako watu wanabezi kwenye sheria. Nikwambie, sheria haziwezi kumshinda shetani. Sheria hizo ulizonazo huwezi ukashinda giza, huwezi ukashinda shetani kwa kufata sheria, kwa sababu yeye mwenyewe shetani ni roho, lakini anaachilia roho za uharibifu ambazo anaweza kaachilia roho yoyote inakuvaa ndani yako, lakini roho hiyo itakuvaa, hautasema ni yani sheria zitaniwezesha kuishinda hiyo roho, no, bali unahitaji Roho Mtakatifu. Hii ni roho kamili, anaweza kuliongoza kanisa katika roho na kweli. Kwa unahitaji kuongozwa. Biblia inasema tena Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18 kwamba basi enendeni kwa roho, wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili. Haleluya. 17, kwa sababu mwili utamani ukishindana roho na roho kushindana na mwili. Sasa kama mwili unatamani ukishindana na roho na roho kushindana na mwili, Biblia ikaendelea kusema hivi vimepingana, wala hamuwezi kufanya myatakayo. 18, lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Vipi unaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu? Vipi kanisa linaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu aliye chanzo cha maisha ya Mkristo ya kiroho. Kivipi?